Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Walid amezindua rasmi mradi wa huduma ya maji safi na salama uliopo Mahonda Kaskazini B katika nyumba mpya za askari polisi, ambapo maji hayo yatasaidia pia vijiji vya jirani vilivyozunguka eneo hilo, ikizingatiwa kuwa eneo hilo lina changamoto ya maji. Akizungumza na baadhi ya wananchi na viongozi waliohudhuria katika hafla hiyo, makamu amewataka wananchi wa Zanzibar na maeneo hayo kuacha kukata miti ovyo, kwani kufanya hivyo kutasababisha kukosekana kwa maji.
Mradi huu wa maji safi na salama umo ndani ya ilani kwamba tumesema tutawapatia wananchi wa Unguja na Pemba maji safi na salama. Haya na tunaendelea kuwapatia, na tutaendelea kuwapatia na wananchi wengine, mradi Zanzibar maji safi na salama atakuwa sio tatizo. Lakini nataka niwakumbushe wananchi wa Zanzibar kwamba kuchimba kisima ni kitu kimoja, lakini kupatikana maji ni kitu kingine. Na maji yanapatikana vipi? Maji yanapatikana kutokana na kulinda vianzio vyake vya maji. Na vipi tunalinda vianzio vya maji? Kwa kutokata miti ovyo. Tukikata miti ovyo, tunakimbiza maji. Tutachimba visima na kuchemba, maji hayapatikani. Kwa sababu gani? Tumeyakimbiza kwa sababu ya kukata miti. Kwa hiyo nawasihi sana wananchi wa Unguja na Pemba, tusikate miti ovyo.
Aidha, ametumia nafasi hiyo kutoa shukrani kwa watu mbalimbali waliofanikisha kufika kwa mradi huo wa maji katika eneo hilo pamoja na tenki la maji.
Sikujua kumbe kwamba Youth Icon kumbe kupitia Mheshimiwa Naibu Waziri ndio linakuja tangi lile. Kwa hivyo na kwa mradi huo wa tangi lile kubwa litalochukua lita 150,000 na 150,000 utafaa sana. Wanaambia litachukua wananchi zaidi ya 5,000, itawasaidia. Kwa hivyo hicho sio kitu kiasi kidogo. Kwa hivyo nikushukuru tena Mheshimiwa Naibu Waziri kwa msaada huu mkubwa ambao umetuletea.
Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Vuai Mwinyi Hamisi hakuwa mbali kuelezea furaha yake kwa msaada huo.
Maji haya yaliyozindua leo yatatusaidia kwa nyumba zisizopungua 100 mpaka 130 za eneo hili. Kwa hivyo huo ni ukombozi mkubwa sana. Huo ni ukombozi mkubwa sana, na tunashukuru sana, tunamshukuru mfadhili na tunakushukuru wewe binafsi pamoja na mwenda mbio wetu ndugu Masauni.
Mradi huo wa maji umegharimu zaidi ya bilioni 1, lakini pia taasisi ya TAI nayo imetiliana saini kwa ajili ya ujenzi wa tanki la maji la lita 150,000 ambalo litaweza kusaidia wananchi zaidi ya 5,000 katika jimbo hilo.